Na mtazamaji wa Kahoza Media, karibu katika update za entertainment. Na hii leo baada ya kimya cha muda mrefu baina ya msanii YAMMY ambaye yupo chini ya The African Princess ambayo inamilikiwa na msanii Nandy pamoja na MBOSSO ambaye yupo chini ya WCB Wasafi. Hii leo wamefunguka na kuachia nyimbo yao ambayo YAMMY kamshirikisha MBOSSO katika nyimbo yake hiyo ambayo inaitwa Nitadumu Naye. Mengi yamezuka baada ya MBOSSO kuachia nyimbo hiyo na msanii YAMMY kufuatia taharuki au kufuatia mzozo na gumzo ambayo ilizuka siku za nyuma baada ya kuwa MBOSSO amefanya remix ya Nibusu ambayo Barnaba alimshirikisha YAMMY, na ni miongoni mwa nyimbo ambayo ilizua sura ya tofauti na sura ambayo ilikuwa chanya hivi, ilikuwa sio rafiki kwa watu wengi na kuichukulia katika mtizamo tofauti. Mambo mengi yamezuka mtandaoni, gumzo zimezuka na Nandy ka appreciate kazi ambayo YAMMY na MBOSSO wameifanya, lakini pia wamezuka mambo kadha wa kadha, wengine wakisema YAMMY ni mama wa kambo wa watoto wake na MBOSSO, lakini pia wengi wao wame appreciate kwa kazi njema walioifanya. Mtazamaji, wewe una maoni gani ujue kile ambacho YAMMY amekifanya pamoja na MBOSSO, ikiwa bado mashabiki wameendelea kuzungumza kwamba sisi hili tunaliweka katika kumbukumbu ya baadaye au tunaliweka kama kumbukumbu ya baadaye. Unaliona wapi hili walilolifanya YAMMY pamoja na Nandy, YAMMY pamoja na MBOSSO na kile walichokifanya? Je, kwako wewe umekipenda kwa asilimia ngapi na ngoma hii unaipa asilimia ngapi? Mimi ni Kiz ni Kahoza Junior. La kufanya ni kuendelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu na bonyeza kengele, alama ya kengele inatokea baada ya kuwa subscribe. Asante.